Usione mimi nishafika nimefanya kheri nyingi, hata nikifanya madhambi Mungu anajua bwana. Unajua kuna bwana mmoja katika mji wetu wa Nairobi alikuwa akifanya ile kazi ya kusilimisha hawa jamaa, mambo ya Biblia, mjadala baina ya Wakristo na Waislamu. Sasa habari ikatufikia kwamba huyu bwana baada ya kusilimisha watu anafanya kazi nzuri, akifika jioni anaingia ndani ya baa na kilemba yake hii anakunywa pombe. Basi tukamuita kando, tukamwambia shekhe, kuna habari imekuja hapo, wewe unafanya hivi na hivi. Akasema wallahi hao watu hawanitakii kheri, mahasidi wangu hawa. Mimi siwezi kunywa pombe, mambo gani haya bwana? Tukamwambia basi ni maneno ambayo yanazungumzwa, na yazungumzwalo ipo, kama haipo iko njiani. Tukaacha hivyo. Kuna siku bwana tukaja tukamshika huyu bwana katika mtaa wa Eastleigh. Amelewa chakari ndugu yangu. Kilemba imepotea. Basi amelewa, tukamuita kando, tukaanza kumpa nasaha. Ndugu yetu, mbona unafanya mambo haya? Mbona unaiaibisha Uislamu? Unafanya kazi nzuri alafu unaharibu. Wewe leo una miaka 48 mpaka leo hujaoa, huoni kwamba hii ni kitu ambayo inakuzuia? Tukaanza kumpa nasaha, tukamweleza baadhi za aya, hadithi, tukazungumza kama dakika 20 hivi. Yeye anatusikiza tu. Tulipomaliza akatuambia mmemaliza, basi naomba mimi pia mnisikize. Basi yule bwana alisema kwa lugha ya Kijaluo, ankatakamer asislimisa jadi, mimi hata ikiwa nalewa nimeslimisha watu wangapi? Mwenyezi Mungu anajua hiyo, nimeshaslimisha watu wengi. Kwa hivyo hii kuslimisha kwangu itakava hii pombe yangu.